Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ni siku ya Saturday. Nashukuru maana Bwana ametuamsha tusoni pa nchi. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kusema asante kwake Mwenyezi Mungu. Leo tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ni wa 46 mstari wa kwanza tufike wa 3. Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada huonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Wacheni tuombe. Mtakatifu ni Mungu ishiye milele na milele. Asubuhi ya leo tuko na kila sababu ya kuliabudu na kulihimidi jina lako. Sande Baba, maana umetupea tena tuamke na tuingie katika vikundi zetu za fellowship, Mwenyezi Mungu, ili tukapate kukuabudu. Wacha Baba ukatubariki kwa ajili ya neno lako. Nena nasi maana tumetulia, unene nasi. Na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma kujikumbusha juu ya neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu Daudi, wakati Biblia inasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye ama alikuwa mfalme, na akiwa mfalme wakati ulifika wakati alipokuwa anatafutwa na Sauli ili akapate kumwangamiza. Na zaburi zake mingi tunapozisoma zinatutia nguvu, zinatupea kuendelea mbele, maana Daudi alipitia mambo mengi, lakini hata hivyo alimtumainia Mungu. Na mahali ambapo tumesoma Biblia inasema ya kwamba Daudi alisema ya kwamba Mungu kwake ni kimbilio na nguvu. Alikuwa anajua ya kwamba hata akimbilie wapi, hata aende wapi, hakuna mahali ambapo anaweza kimbilia na apate amani. Lakini Biblia inatukumbusha ya kwamba Daudi anasema ya kwamba Mungu ndiye kimbilio lake. Alijua hata akikimbia kwa watu hatapata msaada. Alikuwa anajua hata akimbilia kwa wafalme ambao walikuwa enzi zile hatapata kupata msaada wa maisha yake. Lakini mahali hapa anasema ya kwamba Mungu ni kimbilio na ni kimbilio na nguvu katika maisha yake. Na wakati huu anasema ya kwamba ikiwa huyu Mungu ndiye kimbilio letu, tunapaswa kufanya nini? Ama kama kanisa la Bwana, kama watu wa Mungu, tunapaswa kujua nini? Ikiwa Mungu ndiye kimbilio letu, tunapaswa kujua ya kwamba huyu Mungu akiwa kimbilio letu ni msaada wetu uonekao wakati wa mateso. Wakati mwingi tunapitia katika shida, tunaona shida zetu labda watu watatatua, tunaona labda marafiki zetu watatatua shida zetu, lakini Daudi anajua ya kwamba the secret ya maisha yake iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na alikuwa anajua ya kwamba akijificha kwa huyu Mungu, huyu Mungu atakuwa msaada wake, maana amekuwa kimbilio lake. Anajua ya kwamba maana mimi nimekimbilia huyu Mungu, ile hitaji niko nalo, ule msaada nataka nitapata kuupata pale kwake Mwenyezi Mungu, nitaupata pale kwake Mungu. Ikiwa niko na shida, nikienda kwake huyu Mungu atapata kutatua shida zangu. Na anasema ya kwamba wakati wa mateso, alikuwa wakati huu mambo yake hayakuwa yanaenda vizuri. Alikuwa anatafutwa na Sauli ili akapate kumuua. Kwa hivyo angekimbilia watu wengine, lakini alijua kwamba akikimbilia watu hatapata msaada kamwe. Akikimbilia watu hatapata maficho, lakini akikimbilia huyu Mungu ni msaada ambao unaonekana kwa huo wakati. At that moment ndio wakati Mungu anapotokelezea na anatenda mambo makuu na ya ajabu, maana ni Mungu mwaminifu. Anakumbusha tena, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, na nawaambia kwamba verse 2, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Vile natukumbusha ya kwamba ikiwa Mungu ndiye kimbilio letu, we should not fear. Hatupaswi kuogopa. Uoga umetuingia. Wakati tunapatwa na shida, tunaingiwa na uoga. Tunasahau kana kwamba kunaye Mungu ambaye ni kimbilio letu. Tunaye Mungu ambaye tunapomkimbilia anatatua shida zetu. Tunaye Mungu tunapomkimbililia anatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Asubuhi ya leo nataka kuwakumbusha kwamba wacha tumfanye huyu Mungu awe kimbilio letu. Tumfanye huyu Mungu awe kimbilio letu wakati tuko katika shida, wakati tuko katika haja. Tumfanye huyu Mungu awe kimbilio letu. Tusiingiwe na uoga. Uoga utafanya tusiende mbali. Uoga utafanya mambo yetu yasiende jinsi vile tunavyotaka iende. Lakini tunapoondoa uoga katika maisha yetu, Nakwambia kwamba huyu Mungu tutakuwa tumemfanya awe kimbilio letu. Huyu Mungu atakuwa pamoja nasi. Huyu Mungu atatatua shida zetu. Huyu Mungu ametuahidi kusimama pamoja nasi. Daudi aliangalia ni nani anaweza kuwa kimbilio langu. Alikuwa na marafiki. Alikuwa na Jonathani hata wakati ule Sauli alikuwa anamtafuta amuue. Lakini hata kama Jonathani alitumiwa na Mungu ili kumuhifadhi Daudi, Biblia inasema ya kwamba Daudi hakuandika Jonathani alikuwa kimbilio lake. Hapana, alikuwa anajua Mungu ndiye aliyekuwa kimbilio lake. Asubuhi ya leo, wacha tumfanye Mungu awe kimbilio letu. Na tukimfanya Mungu awe kimbilio letu, nataka kuahidi ya kwamba atakuwa msaada wetu, msaada wa karibu, msaada ambao utakaoonekana hata katika majaribu, msaada ambao utakaoonekana hata katika shida, msaada utakaoonekana hata katika mahitaji. Na tukimfanya huyu Mungu awe kimbilio letu, tumeona ya kwamba hatutaogopa. Usiogope mpendwa, nisiogope, tujitie nguvu, tuone huyu Mungu ni msaada wetu. Ni wengi walisimama na wakamfanya Mungu kuwa kimbilio lao, na Biblia inasema ya kwamba hawakuaibika kamwe. Biblia inasema ya kwamba walisimama na wakaona nguvu za Bwana zikitenda makuu katika maisha yao, maana walimfanya Mungu awe kimbilio lao. Asubuhi ya leo neno ni kwamba tumfanye Mungu awe kimbilio letu, maana wakati wa shida, wakati wa dhiki, atakuwa msaada wetu wa karibu. Wakati wa hitaji, huyu Mungu atakuwa msaada wetu wa karibu. Na hivyo tena hatutaogopa kamwe, maana ako upande wetu kutupigania, ako upande wetu kusimama nasi ili tukapate kuona ushindi wake. Wacha Bwana atubariki na wacha neno la Bwana likae ndani yetu milele na milele. Tuombeni. Mtakatifu, tunasema ni asante, asante kwa ajili ya neno lako. Tunasema ni asante maana sisi tunataka kukufanya uwe kimbilio letu, msaada ambao uko karibu Mwenyezi Mungu, hata wakati wa dhiki, wakati wa shida Mwenyezi Mungu. Na sisi hatutaogopa kamwe, maana tunajua wewe ni kimbilio letu Mwenyezi Mungu. Kuwa pamoja nasi, tubariki Mfalme, na wacha neno lako ukalifuatilie likatende makuu katika maisha yetu. Uinuliwe na uhimidiwe na nafsi zetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Bwana atubariki, neema yake ikatutoshe. Amen.